Anaitwa Caleb Samuel Maganga, maarufu ananiita Guardiola wa timu ya national team. Yani kwa kitu kilichotokea ni kiukweli nashindwa hata nianzaje nasemaje, kwa kuwa ligi jana ilikuwa kuna wakati mzuri tu wa kuweza kupiga penati na muda ulikuwepo, lakini refa alikataa. Sawa, tumekubali leo tuje. Jezi tulizozitumia jana kwa uhaba wa jezi wa timu zetu za mchangani tulivyo ni chafu, tumezoeleka, tutumie jezi nyingine, wametukatalia. Mwisho wa siku akasema basi tucheze. Haya, wakuja kuangalia namba zinazohitajika za kule zinahitajike huko. Tumesema hii mchangani, kwa kuna ligi, kuna sheria nyingine mbona hazifuatwi? Kwa nini kwenye hii jezi ndio sheria zifuatwe? Haya, it's okay. Wametupa dakika 15. Mtu anapokaa anakaa mtu Makungwe, afate jezi aje arudi tena hapa, inakuwa ni mtihani. Kajitahidi mtu anafika hapa tu, hata kusema fair tu bana, dakika moja basi tupigwe ili ziishe. Wamegoma. Wameamua kuwapa Majengo point. Hii kitu tulikijua tangia jana, tulikuwa tumeshasema. Sisi hatuwezi kuelewa timu, lakini tunatumia busara ili tuweze kucheza, inawezekana tukapita au wenyewe Majengo akapita, ikawa hivyo. Lakini haijawa fair tena, wameshawapa Majengo point, basi tumekubaliana imeisha, sikawa national team. Tutajipanga kwa wakati mwingine, lakini kwa ligi hii kama utakuja kuisikia national team.
Unafikiri jezi zimefika kwa wakati?
Kasoro dakika moja mtu anamaliza mpira, kasoro dakika moja anashindwa kuvumilia, watu wakavaa tu na kuingia. Sio fair, yani kiukweli iko sio fair. Kwa hiyo nilichokiona mimi kwa leo.
Unafikiri kwa mtindo huu mpira wa Dodoma utafika?
Kamwe ndio utakuwa unaona tu wachezaji wengi wanaocheza Dodoma Jiji wanatoka sehemu mbalimbali, lakini sio wa Dodoma. Yaani utaona wanachukuliwa Dar es Salaam, Kigoma, wapi, lakini wa Dodoma hapo. Hapana, kwa sababu mtu anashindwa kuonesha kipaji. Ukiangalia sisi hatuna mtu wa ndondo hata mmoja. Ni watoto wazao wote wadogo. Ukiangalia mtu mwenye umri mkubwa ambaye ndio huyo acheze sasa hivi Omari, ambaye ndio yupo ligi kuu. Wote wengine wapo hapa. Umeona? Kwani wasione vipaji? Sasa wenyewe hawataki kuona vipaji, wanataka ili mradi timu ya mjini ndio ichukue ubingwa. So fair. Watoto wa Nkungu wapo wengi wadogo wadogo. Washindwa kuangalia kama mwenye kipaji ndio apite. Sio sahihi kweli.